الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa mkusanyiko huu wa tamasha la utamaduni Bulabo. Umetufundisha kupitia kitabu chako kitakatifu Qur'ani, sura ya 49 aya ya 13, pale Mungu uliposema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, nimekuumbeni wanamume na wanawake, nikakufanyeni mataifa na makabila, lengo kuu ili mpate kufahamiana. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho juu ya kufahamu umuhimu wa kabila amesema, na imepokelewa kwamba kabila lililotukufu na bora ni lile ambalo limesifika kwa mambo matatu: imani, matendo mema na ukarimu. Tumekusanyika hapa katika tamasha hili, tunawaombea makabila yote yaliyoshiriki tamasha hili na kuliombea kabila lililotukusanya, kabila kuu katika ukanda wetu wa Ziwa na mkoa wetu wa Mwanza, kabila la Wasukuma. Ni kabila ambalo limejipambanua, limesifika kwa imani kwa sababu lilimtambua pia Mungu, lakini limesifika kwa ukarimu, kwa unyenyekevu na matendo mema. Mwenyezi Mungu umetupa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Chifu Hangaya, ambaye kwa unyenyekevu wake, uadilifu wake, uaminifu wake, utiifu wake na pale ambapo anapopenda kuwatambua watu wote, amerejesha heshima kwa makabila, amerejesha heshima kwa wazee, amerejesha heshima kwa viongozi wa dini. Mola wetu, kiongozi wa aina hii mbele yako tunanyenyekea, tukikuomba umuhifadhi, tukikuomba umlinde, tukikuomba umweke katika hifadhi yako na stara yako. Muhifadhi yeye pamoja na familia yake, muhifadhi yeye na kizazi chake, muhifadhi yeye na kila anayemhusu katika kumsaidia katika kuendesha mambo haya ya nchi yetu tukufu. Muhifadhi yeye na wasaidizi wake wote, wakiwemo mawaziri wake, hususan waziri mwenye dhamana Profesa Kabudi, ambaye naye ameshiriki shughuli hii. E Mwenyezi Mungu uliyetukuka, nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu. Mola wetu, tamasha hili linaashiria kuenzi utamaduni. Nchi yetu ina utamaduni wake, ina culture yake, ina aina ya maisha yake. Tunakuomba vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi mwaka huu, utuepushe na chama chochote kitachotuingizia utamaduni usiokuwa wa Kitanzania. Tunalaani mbele yako Mola wetu utamaduni wa mapenzi ya jinsia moja. Mwenyezi Mungu, tukinge na utamaduni huo usiingie katika nchi yetu. Na chama kitachoelekeza matendo hayo, Watanzania wape nguvu za kukikataa na kukipinga chama hicho. Endeleza utamaduni ulio bora katika nchi yetu. Mola wetu, nchi yetu hii imepambika kwa amani, na rais ameweza kueneza amani hiyo, na akatuwekea mkuu wa mkoa ndugu yetu Bwana Saidi Mtanda ambaye amesimamia kheri hizi. Tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Mwenyezi Mungu, nchi yetu imesifika kuwa kisiwa cha amani. Tunakuomba kwa unyenyekevu, dumisha amani yake, dumisha utulivu wake. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Tunakushukuru. Naomba sasa nimkaribishe Baba Askofu Mkuu Mhashamu Renatus Leonard Nkwande kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, mwingi wa huruma na upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya uzima na afya.
Tunakuomba e Mungu, bariki tamasha hili na shughuli ya leo ianze salama, iendelee salama na imalizike salama kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunakuomba e Mungu na kumwombea kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, afya njema, ulinzi, hekima na baraka katika kuliongoza taifa letu. E Mungu, tunakuomba ubariki taifa letu la Tanzania, wabariki viongozi wote na serikali, ili sote tujaliwe haki, amani, upendo, umoja na mshikamano. E Bwana, wewe usipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Na wewe Bwana usipoulinda mji, wakeshao wanakesha bure. Tuongoze e Mungu, ili tuweze kuijenga nchi yetu. Tunakuomba e Mungu, wabariki watemi wetu, machifu wetu wote wa Tanzania na Watanzania wote, uwajalie kuenzi na kudumisha mila, desturi na tamaduni nzuri za Tanzania na tunu za taifa letu. Tunaomba ubariki tamasha hili na liishe kama ambavyo tumeomba wote, lilete sifa ya taifa letu la Tanzania na lilete sifa na utukufu wa jina lako e Mungu Baba Mwenyezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante, naomba tuwashukuru viongozi wetu kwa makofi mengi. Tamasha la Bulabo oye!